Sisi katika nchi yetu, unajua wengine wetu, Wanjala amechaguliwa sasa mara nne, mimi nimekuwa bunge tangu 1992, na hii gurudumu ya siasa tumeisukuma na tunaielewa. Vile nyinyi mko kwa mpaka hapa, ndio sisi huko juu tuko kwa mpaka na Uganda. Nikitoka kwangu kuingia Malaba au Lwakhakha 15 minutes. Na ile shida ile tulikuwa nayo wakati wa ukosefu wa serikali hapo ng'ambo, wakati ule askari alikuwa rais wa Uganda, watu walikuwa wanakuja wanachukua mali yako na kupiga risasi wanaondoka. Kwa hivyo hawa watu wanacheza na amani yetu na umoja wetu. Hao ndio maadui wa nchi yetu, kwa sababu mkikosa amani, wa kwanza kuumia ni kina mama na watoto. Hao wanaume wanaweza kukimbia waingie Somalia. Mama ukimwambia kimbia, anasema na huyu mtoto nawachia nani? Atakaa hapo aumie na mtoto. We should never take our peace and security and stability for granted, kwa sababu bila amani, angalia nchi zetu jirani, Somalia, Sudani ndio hiyo inaenda, South Sudan tangu ipate uhuru hawajui amani ni nini. Ona vile inafanyika huko Middle East, Congo, nchi tajiri ajabu, lakini amani hakuna. Kila mtu ana majeshi yake, na nchi haiwezi kuwa hivyo. Wanjala ana jeshi, Pepela ana jeshi, Apewa ana jeshi, nchi itakuwa namna gani? Ndio sisi mara kwa mara tunasema we must protect at all costs our peace, our security for development.